Akanipigia akaniambia, "Mam, nilipata Maggie wetu alikuwa kotini na akashikwa na akahukumiwa kunyongwa."
Some good news on Margaret Nduta case. Sa government ya Kenya imesema tu wameongea na government ya Vietnam kuambia wa reconsider, wasimuue, watafute another way ya kusolve hii instead ya yeye kukufa. Wamesema tu wameongea na wao for a while trying to plead ndio akiwachane na hii solution ati ya kumuua. So walikuwa tu wamuue leo around 8 p.m. huko Vietnamese time, but sasa government ya Vietnam wamesema tu wata reconsider the appeal. Sasa government ya Kenya ina wait kusikia the answer venye watasema. Vietnamese government wamesema wamesikia Kenyans wakilia online and then they said that they are going to reconsider the decision labda wata reply. Nimeona hadi kuna watu wanawatumia nini email kuwa beg like wa reconsider this decision. Sasa wamesema ati wamesikia Wakenya wakilia online and then they are going to think about this. Continue praying for Nduta, labda ni mtag hizo Vietnamese government, hawa watu muwatag kwa sababu bado wanawaona. Na wenye wana send emails bado muendelee kusend. You guys continue tagging them, continue kuambia wampatie a second chance, sababu wanaona kila kitu yenye mnasema.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Yes, good news, good news kwa Wakenya wale ambao walikuwa wanaombea Margaret Nduta, kunyongwa kwake kumepostpondiwa na wamepeana miezi mingine misita kuweza kuzungumzia kuhusu jambo lile. Pale kwa TikTok mitandaoni kuna wale ambao wanasema ni Uhuru Muigai Kenyatta amepiga simu, lakini ni Foreign Affairs PS Korir ndiye ameongea na hao watu. Hao watu wako na communication by the way, so wameweza kuongea na wao na wakaweza kupatiana muda wa miezi 6 kuweza kujua ni nani ambaye alimtuma ama kuangalia hilo jambo kwa undani. So tunaomba sana serikali yetu kuzidi kufanya vile, because jinsi ambavyo niliwaekea video ya siku ya leo, mambo ni mawili. Anaweza kuwa maybe ni victim tu, anaweza kuwa sio criminal. So kunyonga nyonga mtu, kutoa uhai kwa sababu ya kitu ambacho maybe hajafanya, ingekuwa ni jambo ambalo sio nzuri. So maybe wataitisha pesa at last ikuwe kama fine, you never know, lakini sheria ya kule ni kunyongwa. So you never know kama maybe serikali ya Kenya itapatiwa onyo ama watapatiwa deal ya kwamba walete ule mtu ambaye alikuwa peane madawa ama ziende ziuzwe kule, wakaweza kutumia Margaret Nduta. So mambo ni mawili, waweze kuprovide, lakini mi na wonder, si alikuwa na simu, kuna intelligent wanaweza angalia ya kazi ya CID ni gani nchini Kenya. So wanafaa kuangalia mambo mbili tatu, wajue transaction hizo pesa ambazo alipatiwa in cash, lakini kama kawaida walanguzi wa madawa za kulevya ama watu wa kufanya kazi kama zile huwanga hawachangi lawama huko nyuma. So unaweza kuta maybe transactions ilikuwa ni cash, hakukuwa mambo na makaratasi, mambo kama yale. Hiyo sio shida yetu. Kwetu ni furaha ya kwamba kwa hivi sasa msichana wetu bado ako uhai na nchi yetu ya Kenya imeweza kufanya kile ambacho ilikuwa ifanye. So tunashukuru sana, yeah, na tunasema Kenya tunafaa kufanya kazi kwa jinsi kama ile. So we don't know kama ni kwa sababu tuliongea, so sijui ingekuwa aje, maybe ni kwa sababu tumezungumuza, that's why hizi shida zimeweza kutatuliwa kwa haraka. So tunafurahia sana. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Nataka niwekee video jinsi ambavyo aliweza kushikwa kule Vietnam. Unashikwa, zinapimwa, unapigwa picha, record inawekwa. So amewekwa juu sana kama criminal kule, na shida kubwa sana ni ile kiwango cha yale madawa cocaine. Kama ingekuwa tu ni kidogo yake ya kutumia ama kidogo tu, ingekuwa sio shida kubwa zaidi, lakini ilikuwa kilo 2. So hiyo ni ya kuharibu watoto wao. Sheria lazima ziweze kuwekwa, yeah, and Inaweza kuwa ni funzo kwa wengi, lakini all in all tunashukuru sana nchi yetu ya Kenya. Wacha tuombee huyo msichana. Kila mtu angetaka kupatiwa second chance. Ni nani anaweza taka kuwekwa kwa ngori kama ile? Kama haujaipata shida fulani ambayo 100% haukuwa ndani hiyo shida, hauwezi jua shida ni nini. Mimi nimeshaikuwa kwa shida kama hiyo, lakini si ya madawa, lakini nimeshaikuwa katika shida ambapo unajua 100% sio mimi nimefanya, lakini hakuna mtu anataka kukusikiza. So inakuwa ni huzuni, inakuwa ni shida ingine kubwa sana, na ina cost a lot of energy kwako wewe mwenyewe. Hebu imagine huyo msichana alikuwa nyongo, alikuwa kule chakula yake ya mwisho. So tunashukuru sana Wakenya pia kwa kuzungumza, ya waliona pia, yes of course, ya kwamba Wakenya wamezungumza zaidi. TikTok inaendea dunia mzima, maybe hata matiktoka kule Vietnam walijua kwamba kimeumana Kenya. So I wish you all the best. May God bless you so much. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please make sure umesubscribe, like and share, ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Wiedersehen bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Akanipigia akaniambia, "Mam, nilipata Maggie wetu alikuwa kotini na akashikwa na akahukumiwa kunyongwa."
According to the family, it was Nduta's first time traveling abroad seeking a better life. Her family says she had hopes of settling overseas, but fate had other plans.
Maliongea na sister yake siku ya kufika na akamwambia ati akiona ni kusuri atakaa huko. Only that.
Akipatikana makosa anaweza letwa hapa nchini ahukumiwe huku, yani afungiwe huku, asinyongwe huko Vietnam.
Now the family is desperately appealing to the Kenyan government, urging diplomatic negotiations for her extradition. Their wish for Nduta to serve her sentence in Kenya rather than face the looming threat of execution in Vietnam.
Ile information yenye tuko nayo ni kwamba alihukumiwa tarehe 6 na amepewa siku 7 aweze kufanya appeal.
Munisaidie, muniletee huyo. Akanipigia akaniambia, "Mam, nilipata Maggie wetu alikuwa kotini na akashikwa na akahukumiwa kunyongwa."
Mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.